Tukitoka sasa kule kaunti ya Machakos tuelekee hadi kaunti ya Wajir. Huku uchaguzi mkuu ukizidi kukaribia, baraza la wazee wa jamii ya Gareen kwenye kaunti ya Wajir imeendeleza mchakato wa kuhakikisha wakazi wa Wajir Kaskazini wanawachagua viongozi bora katika uchaguzi wa mwaka 2027. Baraza hilo ambalo limekuwa likiendeleza demokrasia ya maelewano, aidha limemtawaza katibu mkuu msaidizi wa serikali wa uratibu Ahmed Abdisalan kuwania ubunge wa Wajir Kaskazini. Akizungumza baada tu ya kutawazwa, Ahmed aliwashukuru wazee wa Gareen pamoja tu na wananchi wa Bute kwa kumuunga mkono na kumuidhinisha kuwania kiti hicho. Alisema uamuzi huo ni heshima kubwa kwake, lakini pia umeongeza wajibu wa kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza wananchi na kutetea maslahi yao.
I'm happy to let you know, after a thorough process, I was identified by the community to be the flag bearer come 2027, inshallah. And in the process, I, being the best candidate, scored 27 out of the 70 elders. The second two each got 20, and the last one got 3. The community elders who were overseeing the process have agreed that I be the flag bearer come 2027, inshallah. I will request the community to restrain themselves from unnecessary confusion and misinformation.